Kuna taarifa ile ya Mwanza ya Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye amewaambia viongozi waache kuongea uongo kwamba kero zimeisha. Sasa wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawaambia hivyo viongozi, kuna mbunge bwana limemkuta, mbunge Jackson Kiswaga, huyu ni jimbo la Kalema kupitia Chama cha Mapinduzi, kashambuliwa na maneno kweli kweli na wananchi kwamba tunataka maji. Sasa kwenye utetezi wake Mheshimiwa mbunge yeye amesema kwamba hawezi kumaliza shida za maji kwa vipindi vinne, wakati kuna mbunge ambaye alimtangulia Mheshimiwa William Lukuvi, yeye amemaliza vipindi 6, hakuweza kumaliza. Kwa hiyo tafadhali
Huu sio muda wa malumbano na mbunge wako.
Mm.
Ni time nzuri sana imekaribia kwenda kufanya maamuzi.
Mm.
Si time inakuja hapo Oktoba ya kufanya maamuzi.
Mm.
Kwa nini ugombane na mheshimiwa mbunge saizi kwamba aliahidi maji
malizana naye
Mm.
na hakuleta maji, na time iliyopo saizi
hajaleta, alafu na
Mm.
hakuna namna anaweza kuleta hayo maji ambayo hayajafika.
haipo.
Mm.
Oktoba si hapo tu.
Au wananchi, wewe unachosema hicho ni hao wananchi mfumo wao ni kukabia juu. Unashindwa kuelewa. Wewe unataka kuwapeleka Oktoba, wao wanakabia juu kwenye zoni huko huko na kuanzia. Kwa huku ndo mwanzo kwenyewe, huku ndo wanafanya pressing.
Kwani hapa alikuwa anaenda kuchukua fomu au?
Kwanza Mheshimiwa Kiswaga hakuwa na sababu yeye ya kwenda kwa Lukuvi.
Si anaonyesha hata fulani alishindwa.
Manake ndo tunasema kwamba changamoto za maeneo ndo tulikuwa tunasema kuna watu wanatazama maendeleo kwa kuangalia alipotoka, mwingine anamwangalia jirani hali yake, mwingine anaangalia standard inatakiwa iweje. Sasa kukimbilia kwa Lukuvi kakaa miaka mingapi?
Lukuvi.
Mimi ni 4.5 tu. Sasa wakati Lukuvi anaomba kura alikuwa anaomba tofauti na wewe. Wewe umeomba kura kivyako. Wewe ulipoomba kura, issue ni kwamba uliahidi utatatua hiyo changamoto ya maji au ukuahidi? Kama uliahidi, huu ni muda wa feedback, sio muda wa story za watu wengine.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.